Mambo vipi kaka?
Da, poa vipi ndugu yangu bwana?
Bwana, kama kawaida ushindi unaendelea ndani ya Jangwani, lakini point 6 ziko pale pale mkiwa juu kileleni. Wana Yanga, Young Africans wenyewe mabingwa watarajia. Unaiona spidi mnaoenda nayo inashawishi kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu?
Ya. Muhimu ni pointi tatu. Pointi tatu ni kitu ambacho cha muhimu tunachokipata, ndio kitu cha kushukuru pointi tatu. Hiyo ushindi wa goli moja, goli ngapi, muhimu pointi tatu. Ungefungwa au tungesuluhu ungekuwaje? Ila muhimu ni pointi tatu. Yani sisi tunataka yule mtu ule sisi atukaribie. Kila anaposogea sisi tunazidi kumkimbia, imradi awe kama baskeli ya miti vile, kila atatufukuza anakuwa baki pale pale. Baskeli za kununulia visu, unavijua zile baskeli za kununulia visu, unafanya kazi kubwa lakini uko pale pale. Kwa sababu nataka huyu bwana mkubwa aendelee kufanya kazi kubwa lakini awe pale pale. Muhimu sisi nimepata pointi tatu hapo. Ndio kitu cha muhimu.
Bwana, katika mechi ambazo mmemkosa Faisal Salum naona mnashinda goli 1-1. Wananchi mlizungumza hapa kwamba aende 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 aende. Kwa namna mechi ambazo mnazicheza na matokeo mnayowapata, kuna umuhimu wote wa Faisal kurejea? Na tayari wamesema ni mchezaji halali wa Young Africa.
Samani, mchezaji nani?
Faisal Salum Feitoto.
Alitokea timu gani?
Young Africa.
Kwani Yanga tuko na mchezaji anaitwa Faisal? Oh, ndo kwanza nikumbusha, mimi nishasahau.
Msahau bwana.
Nilisahau ila sio ni pengo la Faisal. Yule mdasili haya akaziba kazi. Ah, bwana yule mdasili mwache kama alivyo. Ah, yule mdasili haya. Hakuna huyo Faisal akitaka akae tu Zanzibar na sisi tulivyokuwa juu tunamtumia posho, mshahara, kila kitu akae kwa sababu yule ni mchezaji wetu.
Nimesikia mnamlipa bwana.
Lazima alipwe. Kwani yule mchezaji wa timu gani? Faisal ni mchezaji wa Yanga, ana haki ya kupata stahili zake zote kuanzia posho. Kama wenzio wamekula laki laki naye laki, milioni milioni naye milioni. Mshahara wake kila mwisho wa mwezi tunamtumbukiza. Akae relax. Yanga haina tabu, yeye ndio mwenye tabu na Yanga. Sisi Yanga tuna tabu naye sisi. Akae relax. Sisi tunajua Faisal ni mchezaji wetu. Sisi hatumkatazi Faisal kuondoka. Afuate utaratibu wa kuondoka, sio kurupuke tu kama kaamka usingizini, wewe unataka niondoke na vunja mkataba, iko hivyo bwana. Aende dunia mzima, wenzio tuwafanye hivyo wachezaji.
Bwana, tunarejea kwenye msimamo wa ligi, point 6 mko juu pale. Mechi zinazidi kupungua, mlisema mechi 8, sasa hivi zimebaki mechi 7 za Young Africans kutangaza ubingwa. Huenda mnyama kawapigia makofi katika mechi yao ya mtani wa jadi.
Na sisi ndio kubwa ambalo tunalihitaji, ndio maana tunafanya jitihada kila mechi tushinde, imradi mnyama tunapoingia tunapokutana naye hapo mwezi wa 4, mnyama asimame namna maso sio kwa makofi, sio na staili ya saluti, atupige saluti mnyama. Makofi hiyo imeshapitwa na wakati, hiyo hivi imeshapitwa na wakati, atupige saluti namna hii mnyama mwezi wa 4.
Kwa hiyo jenerali pale anaongoza ile gwaride.
Ya. Wapo pale wenyewe. Nataka siku hizi nataka tufanye siku tunakutana na mnyama, tushoneshe Yanga, tushoneshe suti nyeusi. Yaani mashabiki wa Yanga tunaingia pale na suti nyeusi. Imradi wale wanavyosimama namna hiyo, sisi tunakatiza mbele namna hii. Tunapokea zile saluti zao. Yanga bwana ndugu yangu, Yanga tamu bwana. Yanga tamu, tukishinde tatu, tushinde nne, muhimu tupokeleleni pale. Alafu hakuna baridi.
Shukrani sana.
Joto.